Kama deni tuwe nalo sisi, sio yeye. Sasa Mheshimiwa Jafo, mimi nikiwa kama mmoja vijana wa Kitanzania ambao kiukweli ukinikia fursa naondoka nayo, sifanyi masiara kabisa. Na siku ya leo Mheshimiwa Jafo umekulika hapa, tunataka kutambulisha kitu chengine, jambo lingine kutoka taasisi hii ya Wasafi, na kabla ya kukitambulisha, ningeomba nizungumze pia maneno kadhaa. Kibinafsi naomba sana nipongeze Baraza la Sanaa la Taifa sasa hivi linaongozwa na Dr. Mapana. Mheshimiwa Jafo, baraza hili limekuwa ni baraza walezi, sio baraza polisi. Kwa ndugu zangu wasanii waliokuwepo humu ndani wanajua mabaraza tuliokuwa nao mwanzo na baraza la sasa hivi. Hili baraza la sasa hivi ni baraza ambalo linataka sisi vijana tufanikiwe. Hatuwezi kusema wakati wote tunapatia, ni uongo, lakini Dr. Mapana anajitahidi kuhakikisha kwamba penye mapungufu yetu anaweza akaturekebishaje kupitia sheria na kanuni, lakini katika namna ambayo unamuona ni kama mzazi anakuelekeza, sio kukukomoa uso. Na mwambie Dr. Mapana, matunda haya, matunda ya taasisi hii yanatokana na juhudi ya baraza lako, kwa sababu sisi tumetokea kwenye sanaa mpaka kufika hapa leo. Ingekuwa huko mnatupa kashikashi na kutustress, tukishapagawa, lakini watuongoza vizuri, na nikuthibitishie tu kwamba katika awamu na miaka ambayo umekuwa na wanamuziki ambao wana akili, basi nikuambie uwazi, wanamuziki wa Tanzania sasa hivi wengi wana akili za kibiashara. Zamani pengine tukubahatika kuwa na wengi wa Tanzania hivyo, lakini sasa hivi wanamuziki wengi wako serious kwenye masuala ya kibiashara. Utafanya muziki, lakini mtu akipata kitu chake kidogo anajiwekeza kwenye uwekezaji. Profesa pale aliniambia nikipanda kwanza nisitoe speech, nitoe speech baada. Lakini sasa unajua si msanii ukishakutana na mic unajisikia kidogo uendelee kuongea. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee ningeomba sana nimpe sifa kakaangu mtendaji wa juu kabisa wa BRELA pale, kakaangu Nyaisa. Kakaangu Nyaisa, tafadhali naomba hata ukiwezekana wapungie kidogo, maana mimi najua nitakachokiongea hapo atakutafuta sana. Kakaangu Nyaisa yeye ni mtendaji wa juu kabisa, kwa kizungu anasema CEO pale BRELA. BRELA ndipo chapa, brand, nembo zote za kibiashara makampuni zinasajiliwa pale. Na kakaangu Nyaisa, nikwambie ukweli, humu ndani kuna brands nyingi sana. Yaani humu ndani kuna ma celebrities, kuna watu wazito, kuna watu wenye vision, wenye makampuni, wenye chapa za kibiashara ambazo naamini wengi wao walikuwa pengine kama nilivyokuwa mimi. Mheshimiwa mgeni rasmi, miaka kadhaa nyuma nilikuwa nasafiri naenda airport pale, kati nafika kwenye lounge pale, kakaangu Nyaisa kabla sijamjua akaniita. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo nisijimegee minyama, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi bwana sinaga tabia za kimajivuno nikikutana na watu. Sasa aliponiita nikaenda nikamsikiliza, akajitambulisha, akanambia mimi mtu fulani natoka sehemu fulani, Akanambia, mdogo wangu, wewe ni brand na najua unamiliki brands nyingi sana, lakini moja ya matatizo makubwa tulionayo ambayo nikiyatazama yanaweza kapelekea vijana wengi kupoteza haki zao, watu kuto kusajili chapa zao. Yaani mtu anawezekana akawa na kitu chake lakini hathamini kwenye kusajili. Kakaangu akanambia, wewe una chapa nyingi sana ambazo mimi nikikaa ofisini naziona kabisa hazijasajiliwa. Akasema anaweza katokea mtu mjanja mjanja akaenda akasajili na ukawa huna cha kumfanya kwa sababu atakuwa na haki. Sasa kwa nafasi yake, cheo chake, na mimi pale nimefika sikumjua, angeweza kuniona tu msanii akanipuuza, lakini kitendo cha kuniita na kunielimisha, akanikaribisha mpaka ofisini kwake na kunielewesha na kunisimamia kusajili na kuhakikisha kwamba chapa na nembo zetu zote za Wasafi zimedhibitiwa. Namshukuru sana, nataka mtu awe muungwana sana. Na nikuambia ukweli, kakaangu Nyaisa, umenisaidia, umeniokoa katika vitu vingi, kwa sababu baadaye ningelia. Na naamini leo hii hapa hawa vijana aidha wanamuziki au wajasiriamali ambao wanachapa tofauti tofauti, wakitoka hapo wataomba sana kukuona ili uwasaidie, na mimi najua katika moyo wako utawasaidia, na tafadhali wape ushirikiano kama walionipa mimi ili kuweza kutengeneza Tanzania ambayo yenye maendeleo zaidi baadaye. Mabibi na mabwana, ama baada ya kuyaongea hayo, ningeomba sasa nikaribishe meza kuu kwa sababu ya kuja kuzindua rasmi bidhaa yetu mpya ya Wasafi, hatua yetu nyingine kama Wasafi, ambayo hatua hii fanikio lake limetokana na sapoti ya Watanzania, nyinyi Watanzania ndugu zangu mlioko humu ndani, na sisi kama vijana ambao mnatupa fursa hiyo, tunahakikishia kwamba tutahakikisha kuwa hatuwaangushi ama tukawatia aibu kwa nafasi mnazotupa. Tafadhali mabibi na mabwana, ije naomba nisaidie kuleta kwa ajili ya meza kuu hapa mbele.
Sasa wakati umefika sasa wa kuweza kufanya uzinduzi.
Ndio.